Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza kwa ambao tumewaacha Dar es Salaam, jukumu lao kubwa kwa siku ya leo ni kusimama pamoja na timu yao, kuiombea dua timu yetu ya Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Kwa level ambao tumefika Young Africans sasa hivi, kwa level ambao tuko nayo, tunatakiwa tushinde kila mchezo. Tuwe tunacheza away, tunacheza home, tunatakiwa tushinde mechi hiyo, lakini hatuwezi kushinda kwa kuachia wachezaji peke yao. Lazima mashabiki waungane pamoja kwenye kuiombea dua timu yetu iamke salama, twende uwanjani salama, tukapambane, tuchukue matokeo mazuri. Kwa mashabiki wa Yanga ambao tunawafuata Pemba, sasa leo ndio siku yao. Yaani leo tungesema ndio Pemba Day. Yaani leo ndio wananchi Pemba Day. Kwa sababu tukifika inshallah pale Pemba tutapokelewa kwa mapokezi makubwa, tutakuwa na safari, tutafika sehemu tutakunywa supu, na supu ya leo ni tofauti kidogo na ile supu ambayo tunakunywaga Dar es Salaam. Supu ya leo itahusisha pweza, itahusisha ngisi, itahusisha samaki. Kwa samaki au utawagawa kategori tofauti tofauti. Kama kuna nini wanaitwaje wale, si sato, sijui kuna nini, si samaki wote ambao wanapatikana majini tunakwenda kuwanywa huku leo Pemba. Kwa hiyo tutakuwa na supu moja ya kipekee kabisa ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya goli tano ambazo tulimnywa mtu Novemba 5. Kwa hiyo wana Pemba leo kwa mara ya kwanza na wao wanakwenda kunywa supu ya kipekee kabisa wakiwa pamoja na viongozi wao. Alafu tukitoka pale tunaenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Gombani kwenye big screen. Kwa mara ya kwanza leo tutaangalia mechi ya Young Africans tukiwa na rais wa serikali ya Zanzibar, Dr. Mwinyi. Tutakuwa naye Mwinyi hapa, mwenyekiti hapa, tunaangalia Yanga. Ndio mjue kwamba hii nchi ya Tanzania kila mtu ni mwananchi, na Yanga ndo timu pekee inacheza michuano mikubwa Afrika. Kwa hiyo leo Zanzibar yote, Pemba yote, ikiongozwa na Dr. Mwinyi, tutakwenda kutulia angalia mechi hiyo. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu watakwenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri na Pemba nzima na nchi nzima iweze kufurahi leo.
Lakini kuna watu ambao pengine wanajiuliza hii kufunga big screen huku Pemba ni nini haswa ambacho kimewasukuma wananchi?
Kwanza lazima mfahamu sisi tuna mechi ya marudiano na CBE ambayo tutaicheza New Amaan Complex Jumamosi inayokuja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya activation zetu, ni sehemu ya fans engagement, kuwaweka mashabiki karibu na klabu yao na kuwaandaa pia kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Ndio maana tumeanzia Pemba. Tunataka Jumamosi mashabiki wa Yanga pia wasafiri kutoka Pemba waje Unguja. Tumewapelekea shughuli wao na Jumamosi ijayo watoke Pemba waje Unguja, ungana na wenzao kwa ajili ya kusupport team. Lakini nimekwambia ni sehemu pia ya fans engagement. Hatujakuwa na activation yoyote Pemba. Tumekuwa tukifanya activation nyingi Unguja, hatuendi Pemba. Kwa hiyo tumekwenda Pemba sasa hivi kwa mara ya kwanza kwenda kufanya activation, kuchangamsha mwili na mashabiki wenzetu wa Yanga, afu baadaye tuje kwenye mechi huku Unguja.
Ali, kwenu ni faraja kiasi gani kwa mara ya kwanza kushiriki kutazama mechi hiyo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar?
Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Na leo naomba waandishi, kamera zenu ziwe pale high table. Wakati Pacome akipinda mtu, muangalie pia bodi ya Mheshimiwa Mwinyi itakapokuwa inacheza hivi. Pacome akileta mtu huku na Mwinyi naye atakuwa anakuja huku. Ni burudani, na ninaamini burudani hii ambayo leo hii Dr. Mwinyi atakwenda kuipata hadharani, amekuwa akiifurahia peke yake Ikulu. Unaweza ukawa umekaa Ikulu peke yako ukatoa walinzi nje, ukajua mheshimiwa ana kikao cha siri, kumbe anataka kuishabikia Yanga. Kwa hiyo leo atapata nafasi public kabisa kuishabikia Yanga na Wanazanzibari wote. Na Dr. Mwinyi kama ambavyo amekuwa kipenzi cha Wazanzibari, na sisi Young Africans tunampenda, na leo tutakuwa naye kuangalia mechi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu na ni jambo kubwa kwa mashabiki wa Yanga wote ambao tutaangalia mechi pale Pemba leo.
Tunakwenda huku na tutaangalia mechi ya Yanga na pamoja na CBE. Kabla ya muda mchache kuelekea mechi, tupe taarifa ya Job mara ya mwisho kwenye timu ya taifa tuliona alipata majeraha na alisema alikuwa haoni.
Yeah.
Kabla muda mchache kuelekea mechi, hali ya Job na hali vipi?
Jobu, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana yuko salama. Alichokipata kwenye mechi ya timu ya taifa ni aligongwa hapa. Kwa hiyo ni kama fahamu hivi zikawa kama zinataka kupotea hivi, na anasema macho yakawa mazito. Ukigongwa kwa nguvu hapa kipepsi, unaweza ukapata pia madhara Kwenye macho. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake iliimarika baada ya huduma ya kwanza ambao walikuwa uwanjani, baadaye wakampeleka hospitali na madaktari wetu wa Young Africans wakawasiliana madaktari wa timu ya taifa wakatuthibitishia kwamba kijana yuko salama, na mimi nikaongea naye pia baadaye akaniambia niko fit. Jana pia ametrain mazoezi ya mwisho, yuko fit. Kwa hiyo maana yake kijana huyu yuko salama, na kama mwalimu programu zake zitaruhusu Jobu acheze, anaweza kuwa sehemu ya kikosi. Kwa ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Ethiopia, hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Mchezaji ambaye ni majeruhi ni Farid Mussa ambaye amebakia Dar es Salaam, na mchezaji ambaye amebakia Dar es Salaam Nickson Kibabage ambaye alipata msiba wa kufiwa na mzazi wake. Kwa hiyo hawa wawili hawakwenda Ethiopia, lakini wote walioenda wako fiti na wako tayari kwa mchezo wa leo.
Alizungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanaisubiri kwa hamu mechi ya jioni ya leo dhidi ya CBE, wategemee nini kwenye mechi hiyo jioni ya leo?
Nimeshazungumza hapa kwa level ambayo Yanga tumefika sasa hivi ni level ambayo tunatakiwa hizi mechi tushinde home and away. Yaani tunapiga watu kwao, tunapiga watu kwetu, na tunapiga watu kwa mpira mzuri, tunatoa somo. Last season tulicheza mechi ya away moja na El Merreikh, wao walipeleka mechi Rwanda, tulishinda goli 2 na burudani ilipatikana. Ndio level ambayo Young Africa nataka twende sasa hivi. Kwa hiyo hata leo pale Ethiopia, japo nimeambiwa hali ya hewa sio rafiki, kumekuwa na mvua nyingi majira ya mchana hayo, na naamini hata mechi wameiweka muda huo kwa kutafuta advantage hiyo. Because Ethiopia kuna baridi na mvua majira hayo ambayo mechi itachezwa. Kwa hizi siku tatu zilizopita mvua inakuwa kubwa sana. Kwa na sisi tumejiandaa na hayo mazingira kwamba in case mvua ikinyesha, mvua ikiwa kubwa, tunaweza kuchange mpango. Na ndio maana tumekwenda na kikosi kamili. Tunapokuwa tuna train kwenye mazingira yote, kwamba hapa tamfaa fulani, hapa tamfaa fulani. Kwa hiyo ni mwalimu anaangalia mbinu zake, itakachotokea Mwenyezi Mungu akileta kheri ya mvua tutazima nayo na tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ali, kuna wadau wanazungumza kwamba Pemba mbali,
Pemba mbali ukiwa huna unachokifuata.
yaani ikitokea huko matokeo hayajawa sawa, kurudi changamoto.
Sio kwa Yanga hii kaka. Sio kwa Yanga hii. Alafu sisi tumekwenda kushiriki mashindano makubwa CAF Champions League. Umeelewa? Sisi tunacheza mechi leo, Afrika nzima inajua kwamba kuna timu inaitwa Yanga ipo Ethiopia inacheza mechi. Sisi hatujakwenda kuzurura. Ndio maana nikawaambia Watanzania kama timu yako haijasafiri Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, basi timu yako na wewe hamna tofauti na Panya Road. Kama timu yako imeondoka Tanzania, imetoka nje ya nchi, mashabiki wako wametoka Dar es Salaam wamekuja Pemba, mashabiki wako wametoka nyumbani wanakwenda vibanda umiza kutazama mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hiyo ni timu ya mpira wa miguu. Kama timu yako inatoka Dar es Salaam inasafiri na kwenda nje ya nchi, kama mashabiki mnatoka nyumbani kwenu mnakwenda vibanda umiza kuangalia mechi ambayo sio ya Champions League, wewe na hiyo timu yako tofauti yenu ndogo sana na Panya Road. Kimsingi nyie wote ni wazururaji ambao mnatofautiana. Hawa wanazurura na nyembe, hawa wanazurura na mapanga, nyie mnazurura na sanda zenu. Kwa hiyo mnafanana.
Hawaendi kucheza mpira kwa hiyo.
Nimesema hivi, hawa Panya Road hawa wanazunguka na mapanga, Panya Road hawa wako na nyembe, Panya Road hawa wako na sanda. Tofauti yao ni hiyo tu. Lakini kama hauchezi Champions League weekend hii, yani hauna mechi ya Champions, Panya Road wengine tu ni wazururaji tu. Weekend hii Afrika nzima inajua kuna Champions League, ndio mashindano makubwa yanaendelea.
Kwa hiyo kampeni yenu ya kumnywa mtu 10 G inaanzia leo.
Mimi nitaongea na nyie Jumatatu.
Aha.
Jumatatu inshallah nitakuja kuwaelezea tofauti ya akili kubwa na akili ndogo. Kuna mtego tumeutega na watu wamejaa kwenye mfumo. Jumatatu inshallah nakuja kuzungumza na nyie, wala msijali. Kuna Panya Road wameingia kwenye mfumo wetu.
Lakini kimataifa tu.
Hamna kimataifa shehe. Champions League ni mashindano tofauti kabisa na hayo mengine. Ndio maana inaitwa CAF Champions League. Yaani ligi ya mabingwa ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika.
Na ile ni CAF
Ligi ya mabingwa. Unajua maana ya mabingwa, yani champions. Haya, hiyo nyingine tafsiri yake ni nini?
Confederation.
Maana yake ni nini? Yaani neno confederation maana yake ni nini? Shirikisho ni nini?
Shirikisho.
Mnashiriki nini?
Kombe.
Ni sungusungu.
Kombe.
Asemeni, yani hiyo neno shirikisho maana yake ni nini?
Wanashirikisha.
Neno ni mabingwa, champions, Champions League, ligi ya mabingwa. Hata ukipata mzungu ukimwambia kuna Champions League anakuelewa, ukimwambia kuna Confederation anakuuliza which, how Confederation ikawa shindano.
Lakini si mmepita
Kwa tabu sana. Na ndio maana chunguzeni, toka wameenda hawajapiga picha hata moja ya hoteli.
Kuna mbu balaa.
Umesikia hoteli ambayo ni ya kawaida sana au?
Uongo. Toka wameenda huko walipokwenda hao Panya Road. Mmeona picha yote ya hoteli au mitaa ambayo wanapita? Si mnaona picha za close up?
Wanaweka mambo wanaficha picha kwanza.
Hamuoni close up picha za mazoezini, hata wapigi za wide. Vyumba vina mbu vibaya mno. Sisi tumepita tumeyaona huko. Mungu atuepushe.
Mlikutana navyo?
Huko kuna mbu vibaya mno, mnalala mpaka leo kuna chandarua ya kushika pap, inaanguka pap. Alafu sasa inatoka kibao. Unaelewa baba?
Mliyapitia hayo.
Mungu atuepushe tusirudi tena. Pana shida kweli kweli.